Usiogope. Hii dawa popote utakapokutana na Roda, basi hakikisha umemgusisha. Yaani hakikisha iwe imemgusa kwenye mwili wake sehemu yoyote pale, sawa? Na ikishamgusa tu basi hapo mwisho wa Roda nitakuwa huo. Haya, nenda. Nenda, acha kutetemeka. Kuwa makini.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Yaani hapa leo nikikutana na Roda, ni leo ndo nampeleka kuzimu. Yaani leo ahela madukani lazima atafika tu.
Chiku.
Huyo Roda. Yaani hapa leo ndo namaliza jambo langu hapa hapa. Nifikishe kuzimu.
Chiku.
Yaani leo ndo mwisho wa kuishi duniani. Roda, bye bye.
Kinaya, Kinaya, Kinaya. Kinaya, Kinaya, Kinaya. Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Ehe. Hivi wewe Kinaya una matatizo gani wewe? Kwa nini hiyo fimbo hutaki kumkabidhi Mzumeni? Yaani kila mtu hapa kijiji Kinaya Kinaya fimbo. Kwani hiyo fimbo ukimkabidhi Mzumeni unapata shida gani? Una matatizo gani mpaka hiyo fimbo usimkabidhi Mzumeni?
Nakutap tap screen. Upwidu we.
Nitakutap tap mwenyewe. Naiomba hiyo fimbo.
Unataka hiyo fimbo?
Ndio.
Ukampeleke Mzumeni?
Ndio, naiomba hiyo fimbo.
Utaiweza?
Kwani mpaka naiomba sina ina maana naiweza? Nipe hiyo fimbo bwana. Hili fimbo lako la nini? Hii fimbo yako la nini sasa?
Umeitaka fimbo?
Shika ile fimbo lako.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Kashatekwa na ulimwengu wa kiza ule. Ndio karudi duniani ule. Upwidu.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Hivi Kinaya ana matatizo gani? Yaani ananitafuta nini mimi Kinaya? Mbona nashindwa kumuelewa? Kila jambo langu ninalotaka kufanya ananiingilia. Nimeenda kwa Nyangwende, nimefanikiwa shida yangu, kanipa kile kitu. Nitaka nimgusishe tu Roda pale na hata alipotokea. Vuu kama maji, sijui shida nini. Namchukia mzee yule kuingilia ingilia madili ya watu. Yaani ana mambo, yaani ana mambo ya mambo ya hovyo, yaani mpaka ananichanganya jamani. Kwa kweli. Hapana. Mpaka au leo leo anarudi. Kinachomleta
Chiku.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu ndugu.
Asante.
Karibu ndugu wangu. Makubwa. Haya, maana sio kwa kiayaiko. Maana umeondoka juzi tu leo umerudi. Hebu kwanza nikakuchukulia kiti maana hapo nahisi kabisa umbea hapo umejaa ko.
Kaniletee kiti bwana. Changamka basi. Nimechoka mimi. Simama.
Karibu ndugu wangu. Umetoka kusimama kwani ulipotoka kote ulikuwa unasimama au ndio safari ya mjini kwenye magari ulikuwa unasimama?
Eka eka tu shoga yangu.
Karibu sana shoga yangu. Maana nimeona maajabu shoga yangu, wewe juzi tu leo umerudi. Ushapata bwana nini hapa kijijini maana tuambizane, maana wacheleweshaji.
Mpenzi tena bado sijamuona shoga yangu. Ni kweli niondoka mjini lakini kilichonikuta huko. Yaani hadi chumba changu chenyewe nakiogopa. Nikasema kama mtetezi wangu mimi nani hapa Kinaya. Ngoja tu nirudi nikaonane na Kinaya.
Haya, shida nini?
Nilichokutana nacho mjini, nimekutana na bonge la msala. Yaani misala sio ya kitoto na sio mmoja.
Msala?
Mama. Kwanza cha kwanza, nimefika tu nda simu zimeita muda wote, madanga kama yote. Mama anakula vichwa mpaka anachanganyikiwa. Ila sasa kinachotokea, naomba uniulize nikujibu.
Haya, kilichotokea ni kipi ndugu wangu? Maana hapa nina shauku. Haya, niambie.
Mama bwana, nikienda nao gesti mawili. Yule bwana hafe, nitoke mimi mzima, au yule bwana anikope.
Kukopana tena? Na vifo wapi na wapi?
Mama mwenzangu, sasa najiuliza ile dawa nimekosea wapi? Maana mzee Kinaya mara moja ananitibia na mambo yangu yanaenda sawa. Kwa hiyo siamini kama yeye ndo ana makosa, ila mimi nahisi kuna sehemu nimekosea. Nikasema acha ngoja nijikongoje hapo tu. Ndo hapa nimekuja. Na hapa nimekuja kwa sababu huko sijamkuta. Na ndio maana unaniona hapa. Ningemkuta shogangu sasa zinaoga madawa. Hayupo, sijui kaenda wapi.
Mimi si ila Kinaya muda wote kwake, akitoka labda ameenda kutafuta dawa karudi kwake. Atakuwa ameenda wapi? Atakuwa kaenda polini kaenda kutafuta dawa. Au ndugu wangu umekosea mashalaiti nini?
Kwa hiyo unanitia aibu, sio mashalaiti bwana, ni masharti.
Ah, ndio hivyo hivyo bwana. Sasa usinicheke.
Sawa, mimi nahisi nimekosea hayo masharti yako unaosema.
Na kama umekosea shoga wangu ujiandae kwa kichambo, maana Kinaya naye hajapoa.
Tuachane na hayo. Mimi hapa nimekuja kuzuga tu, kupoteza poteza muda. Nataka niende tena huko kwa mzee Kinaya, maana na kimuhemuhe. Si akili yangu hujakaa sawa.
Maana ni mambo ya kukopa tena ndugu wangu.
Unisindikize kwa mzee Kinaya.
Kukusindikiza shoga wangu utakusindikiza, lakini kwa Kinaya sifiki.
Kwa nini?
Kwa sababu Kinaya ana mambo ya ajabu. Juzi nimekutana naye njiani pale, mwenyewe nilikuwa na naniliu, nilikuwa nina shida na Roda, hata nilikuwa nina shida naye haswa. Mara yeye vu katokea, hata alipotokea utafikiri kinaniliu kijidudu. Vu huyo kanifanya pale mambo ya ajabu ajabu pale, mapicha picha, kaniletea mapicha picha, kaondoka, yani kaondoka kwenye mazingira ya kutatanisha.
Bwana, mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu gani hayo tena?
Shoga, yani hayo mambo yani hayazungumziki. Nitakwambia ila sio leo. Kwa wakati mwingine. Yaani sio leo na sio kwa muda huu, nitakwambia shoga yangu. Ila Kinaya sio mtu mzuri. Ana mambo ya ovyo ovyo ovyo.
Bwana, mimi sikubaliani naye bwana. Mimi namwamini mzee Kinaya bwana, anaweza kufanya hivyo. Yeye namwamini asilimia zote. Yaani baba namwamini. Sasa unaponiambia mambo ya ajabu wewe unanichanganya. Yaani kama ikiwezekana hapa tunyanyuke tu nipeleke.
Ah, ndugu wangu tena nikusindikize.
Unaingiza vitu ndani au?
Maana ni shida.
Changamka basi.
Poa. Yaani kwa Kinaya shoga yangu hata sitafika. Nitaishia hapo njiani ndugu.
Sawa, mimi nimekubali.
Maana sio kwa mambo ya ajabu Kinaya anayonifanyia Kinaya.
Mimi nimekubali usifike. Wewe ishia unapoishia, lakini mimi nataka nionane na Kinaya kwa sababu hii kilichonikuta huko ni balaa.
Roda, ni wewe tena.
Ni yale yale. Naona hata salamu hutaki.
Mambo kichwa changu na mambo mengi sana.
Mi lengo la kusimamisha hapa kukwambia kwamba mambo yangu ni yale yale. Hata siku ile ulivyotukuta tunapigana na Chiku, sababu yote ilikuwa ni wewe.
Mimi nimefanya nini?
Tulikuwa tunapigana na Chiku, sababu ni wewe. Chiku naona sasa anaanza kuniingilia katika mahusiano yetu.
Kwamba mimi nina mahusiano na wewe.
Swala lile la ndoa nimemwelekeza, yeye naye anasema unataka umuoe. Ndio ikapelekea mpaka tukaanza kupigana. Yote sababu ni wewe.
Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Inabidi leo niwe mkweli mbele. Maana isije ikafikia hatua mkaja yakafikia mambo, yaani mkafikia mambo mabaya. Yaani ukaja ukamzuru mwenzio au mwenzio akakuzuru wewe bila sababu za msingi. Mimi kweli nataka nioe, lakini ninayetaka nimuoe si kati yenu, si wewe wala si Chiku. Kuna mtu mwingine kabisa ambaye ndo namfikiria kuja kumuoa, lakini sio wewe, sio Chiku.
Yupo hapa hapa kijijini.
Yupo hapa kijijini.
Sasa hapa kijijini ni mtu gani ambaye ni warembo zaidi ya mimi au Chiku? Mimi sijamuona hapa.
Nikwambie kitu ambacho kijui. Mapenzi yanatoka moyoni, na mapenzi ni mfano wa nyota ya jaa inayotoka mbinguni kuja ardhini, na haidondoki dondoki tu kila mtu akaiona. Inadondoka na anaiona mtu special ambaye amechaguliwa kuiona, sio kila mtu ataiona. Na mimi hivyo hivyo, moyo wangu kuna mtu umemchagua, ni special kwangu, na ndo nikampenda na natarajia kumuoa. Kama mnafikiria nyinyi nitawaoa, basi hapo mmefeli, mawazo yenu yameenda hovyo. Na harusi yangu ni hivi karibuni tu, na nitawaalika wewe pamoja na Chiku. Mwache kunifikiria katika vichwa vyenu kwamba mimi siwafikiri hata kidogo. Sio kama nakupa maneno yao kwa ubaya, hapana, ila nimeamua niwaweke huru. Kama kuna watu mliwakataa, jitahidini mwakubali, sababu mimi hampo kwenye akili yangu kabisa. Ndio maana muda mwingi ulikuwa unaona nipo busy, naenda huku naenda huku naenda huku, kuna vitu vyangu nilikuwa naviseti nikae sawa. Kwa hiyo samahani sana na pole, na wakati ukifika nitawapa mwaliko muhudhurie kwenye harusi yangu. Tuache, uwe na siku njema baadaye.
Ina maana kupigana kote, kutupiana maneno, mpaka sasa hivi mimi na Chiku hatuelewani. Yote sababu yake. Alafu yeye hajali chochote. Mbona anakuwa hana roho ya ubinadamu huyu? Au alikuwa ananitania? Au naota?
Nauona kabisa ujio wa Mzumeni.
Sijui atanielewa,
Nauona.
ila naamini atanielewa. Odi,
Karibu.
habari za hapa?
Salama. Niliuona ujio wako. Karibu ukae.
Marahaba, niliuona ujio wako. Sasa hebu niambie, umekuja na lipi?
Bwana mama, kama tulivyokubaliana tulivyokutana, niende kwa Kinaya nikampeleleze na nisionyeshe dalili yoyote kwamba kuna kitu nakihitaji kutoka kwake. Nikafanya hivyo hivyo, lakini yule Kinaya bado yupo na misimamo yake ile ile.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna chochote ulichokiambulia kukipata kwa Kinaya?
Nimetumia nguvu kubwa sana ya kumshawishi awe upande wangu, ili mradi nijue njia rahisi ya kuchukua ile fimbo, lakini bado amesimamia misimamo yake, mafumbo, maneno ambayo sijaelewa. Nikasema huyu bado yupo kule kule. Cha kufanya ngoja nirudi tena kwa mamangu yule, nimpelekee hizi taarifa tuone ananisaidiaje. Na ndio maana nimekuja hapa, kama kuna njia nyingine mbadala naweza ikanisaidia mimi kuipata ile fimbo kwa urahisi, naomba unipatie mama, kwani nimeshachoka.
Usijali Mzumeni, mimi Nyangwende nipo kwa ajili yako na ninafanya haya yote kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa sababu nimeona kabisa kwamba wewe huna nia na lengo zuri katika hili swala la kuoa. Sasa sina budi kukusaidia, mimi nitakusaidia.
Mama, yule Kinaya sijajua amekuwa mtu aina gani, yaani kama Kinaya amekuwa kina lile, maana amekataa kabisa kunishirikisha chochote, yani kuniweka wazi katika lolote, yani kuingia kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo nikajirudisha kwako, najua huwezi kufeli.
Basi usijali, hapa kuna kitu nitakupa. Nitakupa hicho kitu na hicho kitu ndo kitasababisha wewe kuipata fimbo kwa haraka.
Ndio maana hapa mama, nimekuja hapa kwako, najua kuna kitakaoshinda, kwa sababu naona wakati umeenda jambo langu sijalifanikisha.
Basi sawa, kwa sababu niliuona ujio wako nikaandaa kabisa zana ya kazi.
Nakujua mama.
Haya, umeona hii? Shika hii dawa, utaenda moja kwa moja kwa Kinaya, sawa? Na ukifika kwa Kinaya unatakiwa ujitahidi ufanye juu chini, uione ile fimbo na kisha hii dawa ukagusishe kwenye fimbo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ukigusisha kwenye fimbo, kwa sababu ile fimbo ndo ina mauchawi yake yote yako kwenye ile fimbo. Ina maana kwa ukigusisha kwenye ile fimbo, ile fimbo utakuwa umeiua nguvu, ule uchawi ule utakuwa umeuua nguvu. Kwa hiyo wewe utakuwa utaichukua kiurahisi,
Sasa mama, yeye hatoniona.
hawezi kukuona. Kwa hii dawa ambayo nimekupatia, ukiwa nayo wewe, Kinaya hawezi kukuona.
Basi mama, nikushukuru. Na hapa ninapotoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake nikaifanya hii kazi, ili mradi jambo langu likamilike, kwa sababu naona wakati unaenda, jambo langu nataka nilikamilishe, si unajua tena.
Basi sawa sawa, na mimi nasubiri fimbo hapa.
Mama.
Sawa.
Usijali mama, katika hili unanipambania sana na mimi sitaki kukuangusha. Umenipa kazi mimi, yani kama ni upele umempata mwenye kucha. Mama, sikucheleweshe, subiria majibu.
Sawa Mzumeni.
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Safi.
Mambo sija kama natoa nyoka.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.